Ni baraka iliyompa mama huyu furaha na pia mshangao. Ruth Nafula alijifungua mapacha walioshikana ila wakiwa katika hali nzuri kiafya. Nafula anasimulia yaliyojiri kabla ya kujifungua wakati uchungu wa mwana ulipojiri.
Kwa majina ni Ruth Nafula Wechuli. These conjoined twins, they're my second born. First born ni msichana and she's healthy. Ana any challenge in life. So it happened when nilikuwa naenda clinic, I started with 4 months. I never knew that the conjoined twins, or I never knew that I have twins. So far I went for 6 visits in clinic, six visits in clinics.
Nafula amesema madaktari walimpa mkono wa usaidizi wawezavyo, ila ikawabidi kumfanyia upasuaji baada ya jaribio la kujifungua kwa njia ya kawaida kushindikana.
Sasa ilikuwa by saa 8, saa 9 hapo nilikuwa nimejifungua. Sasa nilikuwa by the time na push, daktari akijaribu kuvuruta, anavuruta kichwa lakini mtoto hakuji. Akivuruta na push anavuruta lakini mtoto hakuji. Venye ilifika saa 10, daktari akaona wanachokelea. Sasa ndio akanipeleka CS kuni operate ili ajue what's happening. So walikuwa wanasema mtoto ni mkubwa. Sasa walikuwa wanashika wakisema mtoto ni mkubwa hawezi kutoka. Sasa venye nilienda CS kuoperatiwa, daktari alikuwa anatoa mtoto akaona ni wawili.
Madaktari katika hospitali ya rufaa ya Bungoma wakiongozwa na Daktari Adisa Alea wamesema watoto wana siku 3 sasa na wako katika hali shwari.
The time we received these two babies, as a team we were also shocked because being our first time to attend to such, it wasn't an easy thing, especially when it comes to management. You can't actually tell the weight of each individual. So that is where our problem lies, especially on fluid administration, medication, and actually because they are healthy babies and they are doing well, we just estimate by them, maybe by the size of the baby.
Most of these are congenital. There's no known direct cause that this is what's going to lead to this. Like we said, it's rare.
They were born with 5 kgs. So far, they are stable.
So we are quite hopeful that the mother eventually will be able to go with this baby home.
Nafula anaomba usaidizi kutoka kwenye heri njema ili aweze kuwalea wanawe vyema.
Kenye naomba tu juu ni Mungu ndiye amenipatia, na shukuru, na kwa maombi yenye pia wananchi wanatupea na shukuru pia juu they are healthy. Hata first born hakuwa hivi, first born alikuwa mdogo kidogo, sasa wanaona ni wakubwa.
Nafula ambaye nyumbani kwake ni Mayanja, eneo bunge la Kanduyi, amesema swala hilo limeshangaza baadhi ya wanafamilia. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.